Mtu mmoja ambaye jina lake alikufahamika mara moja, ambaye inasemekana ni mwendesha bodaboda, amepoteza maisha baada ya kupigwa na watu wasiofahamika na hatimaye kutobolewa macho katika eneo la mfereji wa Ufi uliopo katika barabara ya Shekilango jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Channel 10 imeshuhudia umati mkubwa wa watu waliokuwa katika eneo hilo, ambapo baadhi ya waendesha bodaboda wanaotumia barabara hiyo kusafirisha abiria wamesikitishwa kutokea kwa tukio hilo na wametoa wito kwa serikali na vyombo vinavyohusika kuhakikisha ulinzi unaimarishwa wakati wote ili kuepuka vitendo vya uhalifu na kupunguza idadi ya vifo visivyokuwa vya lazima. Wakizungumza na Channel 10 kuhusiana na tukio hilo, baadhi ya waendesha bodaboda Ali Charles na Hassan Salum wanasema.
Serikali imefanya mpango wa kuwafukuza hawa bodaboda wa vibanda ambao walikuwa wanakaa hapa maeneo ya makaburini hapa, walikuwa kidogo wanasaidia, hata wizi ulikuwa kidogo umepungua. Kwa hiyo walipofukuza hawa, sasa hivi wezi wanaamua kukimbilia huku. Kwa hiyo bodaboda akipita hapa saa 4 sasa watu wanamfunga kamba.
Sani mbali.
Saa 4 watu wanafunga kamba, bodaboda akija na ananasa, wanafanya mpango wa kumvamia.
Mashauri serikali iangalie eneo hili, warudishe wa jamaa ili waendelee kufanya kazi hapa ili watakuwa na amani zaidi.
Na unatoa tahadhari gani kwa waendesha bodaboda?
Tahadhari wengine wa bodaboda ikifika kuanzia saa 2 ili wasipite njia hii, wabadilishe njia, wapite njia nyingine, kwa sababu matukio yako hapa sasa kumejificha sana.
Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ubungo Kisiwani, Ramadhani Masud almaarufu Skuna, ameiambia Channel 10 kwamba eneo hilo linakabiliwa na ukosefu wa taa, hivyo kusababisha kuwepo kwa vitendo vya uhalifu. Aidha, ameiomba mamlaka husika waruhusu vijana waendelee kufanya biashara zao katika eneo hilo ili kulinda usalama wa wananchi wanaopita majira ya usiku, lakini kuweza kujiongezea kipato ili kulisha familia zao.
Akiwa amekufa kule kwenye mfereji wa asubuhi ya leo. Inawezekana aliuawa pale pale kutokana na kiza cha pale na barabara mbovu na kutokuwa na watu muda wote kwenye maeneo yale, kwa sababu zamani kulikuwa na vijana wafanya biashara pale, kulikuwa hakuna uhalifu unaweza kutokea, kwa sababu watu muda wote wapo wanafanya, wanazunguka pale na wanalinda mali zao na kufanya biashara zao.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zilamula wa Channel 10.